Jana Jumapili, Ukraine ilisema kwamba kurudiwa kwa mashambulizi ya makombora ya Urusi yameharibu vinu vitatu vya mionzi ya nyuklia na kumjeruhi mfanyakazi mmoja katika kituo hicho cha uzalishaji. Shambulio hilo ambalo ni tukio la pili kwenye kituo hicho kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliita shambulizi hilo la Jumamosi usiku kuwa ni ugaidi wa nyuklia wa Urusi ambao ulihitaji vikwazo zaidi vya kimataifa wakati huu kwenye sekta ya nyuklia ya Moscow. Kiev ilisema Urusi ilishambulia njia ya umeme kwenye kituo hicho siku ya Ijumaa. Hata hivyo, mamlaka zilizopewa madaraka na Urusi ya eneo hilo ilisema Ukraine ilishambulia kituo hicho kwa kurusha roketi nyingi na kuharibu majengo ya utawala na eneo la karibu na vinu vya nyuklia. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Mariano Grossi alionya siku ya Jumamosi kwamba matukio katika eneo la Zaporizhia yanaupa wasiwasi ulimwengu na kuhatarisha kuhusu janga halisi la nyuklia. Hata hivyo, hakuna aliyeweza kuthibitisha nani aliyetekeleza shambulio hilo kati ya Urusi na Ukraine.